Chilling with the big dog, my brother.
Fucking, I'm fucking with Harmonize, bro. Fucking Harmonize, brother, man.
Working so hard. Boom.
Yeah, look at Harmonize's passion. Look at him with shining. Look at him go. Look at him go. Yeah. Dun, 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 dun. Yeah, yo, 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 yo. Look at him go.
Chilling with the big dog, my brother.
Fucking, I'm fucking with Harmonize, bro. Fucking Harmonize, brother, man.
Working so hard. Boom.
Yeah, look at Harmonize's passion. Look at him with shining. Look at him go. Look at him go. Yeah. Dun, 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 dun. Yeah, yo, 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 yo.
Bana, tumeona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize anaanzisha balaa lingine mjini. Kasema nikusogezee hiyo clip usikilize tu japo kidogo jinsi ambavyo anafanya balaa lingine huko. Yes, anatamani kurudi na ameonyesha ni kwa namna gani ambavyo ametumiss, maana aliandika kwenye story amemiss sana, yani Bongo amemiss. Unajua nyumbani ni nyumbani tu bwana. Then yuko proud kwanza kuwa MTZ, lakini pia kuwa Mbongo, na anachokifanya pia yuko proud of. Kuna watu wamezungumza sana, achana na skendo ambazo zinaendelea kwamba Harmonize ameshindwa kulipa kodi ya nyumba, stories za Chidi kwamba ameonekana kama watu bado hawajamuelewa, lakini kile alieleweka kwa haraka. Achana na story ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambayo hayana hili wala lile, lakini kuna story kibao tu ambazo ziko mjini, watu bado wanatamani vibe la kutosha kutoka kwa wasanii wa kibongo bongo. Diamond Platnumz balaa lake litaibuka tarehe 8 mwezi wa 10, ambako naye pia ataenda kuanza show yake ya kwanza kabisa USA, lakini pia Harmonize ndo ataendelea. Diamond akimaliza tarehe 8, tarehe 9 Harmonize anaibuka Los Angeles, ambako akiibuka Los Angeles tarehe 9, ye Diamond Platnumz atakuwa basi na yeye pia anafanya ya kwake, ambako tarehe 8 hiyo atakuwa Atlanta. Kesho yake yeye Harmonize ataenda Los Angeles, na Diamond huyo huyo ataenda Los Angeles tarehe 17 ya mwezi wa 10. Sasa sisi kazi yetu ni tutaangalia tu wapi ni wapi, lakini tukumbuke Diamond Platnumz yuko kwenye industry for almost 11 years na sasa hivi ni 12 years, kwa sababu kila akisherehekea birthday tunahesabu miaka mingine ameingiza katika sanaa ya mziki. Sasa kwa Harmonize bado ni mchanga, tuna kila sababu ya kuzungumza ukweli na uhalisia. Harmonize bado ni mchanga kwenye industry na ni mchanga kabisa, kwa sababu Harmonize yeye kwenye industry, Diamond alivyokuwa anatimiza ile miaka 10 kwenye industry ambayo ilikuwa ni ile 2019, yeye Harmonize alikuwa anaingiza 5. Diamond 11, Harmonize anafikisha 6. Akiingiza 12, Harmonize anafikisha miaka 7 kwenye industry. Kwa hiyo kwenye flavor ya bongo, kwenye game, Harmonize bado ni mdogo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumpa nafasi na yeye aweze kutuonyesha, na basi tutakapoona kwamba ametimiza miaka ambayo Diamond anayo sasa hivi na mafanikio ambayo anayo Diamond sasa hivi, yani tuseme Harmonize tutaanza kumjudge kulingana na mafanikio, tutaanza kuona na kusema kwamba okay, Diamond alivyokuwa na miaka 6 kwenye industry alikuwa na mafanikio haya. Je, ndio haya haya Harmonize anayo? Ni kweli alivyokuwa na miaka 6 aliweza kufanikiwa kupata lebo ya mziki ambayo ni kama ilivyo kwa Harmonize, pia naye ana lebo. Unaona, kwa tuna relate tu vitu tunaona kwamba vinafanana. Kwa hiyo tumpe nafasi naye aongeze miaka yake mingine 4 mbele, akiwa na miaka 12 tutarudi tutaangalia okay, Harmonize sasa hivi ana miaka 12 kwenye industry. Je, ana mafanikio kama ya Diamond? Hivi ana gari la kifahari? Kwa sababu tunajua sasa hivi Rolls Royce ambayo inatoka hivi karibuni itakuwa ni Rolls Royce ambayo itakuwa inatumia umeme. Hiyo ni moja. Sasa natumaini watu wengi wanafahamu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea sasa hivi, na kila siku utandawazi unazidi kubadilika, yani tunapata vitu vipya kwa sababu ndio kipindi chenyewe, yani globalization. Kwa hiyo kila siku mambo yanabadilika, digitali inazidi kukua, watu wanazidi kupata maarifa walioongezewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mambo yanazidi kubadilika. Kwa hiyo kwa miaka 12 tutaangalia, je, level ya miaka ya Harmonize kwenye industry na level ya maisha yake vinaendana? Amepatia au amezingua, ana mafanikio hayo? Lakini tukimpa tu miaka 7 kwa mafanikio alionayo Harmonize kwa miaka 7 kwenye game, tukiongeza hiyo mingine minne, tunaamini atakuwa mbali kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya vingi ambavyo sisi tumeweza kuviona. Almost tukimpa mingine tena minne ambayo ndio itakuwa imejazilishia kufika 12 aloko na Diamond, na Diamond sasa hiyo atakuwa nayo 16 kwenye industry. Kwa hiyo tutapima, tutaona okay, kweli ana deserve, ameweza kufanikiwa, ameweza kuleta changes, kweli ana safari ndio ndefu lakini yenye mafanikio fulani. Tutampa zile hadhi na sifa ambazo anazihitaji na anatakiwa kuzipata kutoka kwa kile ambacho anakifanya. Unajua movement za msanii sio movement za kitoto, ni movement fulani hivi ambazo zinahitajika, basi sisi tuziangalie kwa jicho fulani ili tuseme okay, hapa basi huyu hajazingua, huyu kweli anajitahidi, ana hustle, anapambana. Tunatakiwa tuwe makini na hiki na hiki na hiki na hiki. That's why I told you kwamba katika moja kati ya ngoma ambayo watu wengi watakuwa wanaisubiria ni hiyo ngoma ambayo tumeona akirekodi na anazidi kuingia studio na wasanii kutoka Marekani, na hiki kinatufurahisha na tuna enjoy kuona kwamba hajaenda tu kwa sababu fulani, lakini ameenda na anatarajia kutuletea mafanikio mengi. Subscribe channel yetu YouTube, lakini pia enjoy show kibao tu kutoka kwa wasanii wetu hawa ambao wameenda kutuwakilishia muziki wetu wa Kiswahili kwa duniani. Bye bye.
Ni mwaka mpya, mambo mapya, sina dhambi, nimetubu. Na pesa ntazichanga changa nizijaze kwa kibubu. Japo hata kakibanda nikajenge uko Pugu, maana nyumba za kupanga nishazichoka vurugu. Eti kwani wao waweze wana nini? Na sisi tushindwe tuna nini? Walosema ulewi ulewi, mbona kaole? Ulosema apewi apewi, mbona mwaka huu ni wangu kutimiza ndoto zangu. Arusha mwaka huu ni wangu, hakuna Mungu kama wewe